Karibu ndugu, ili uweze kupata maisha mafupi ya Reverend Mangala Baindolwa Francois.
Kwa kuwa mama hana nguvu, wala munaenda tafadhali.
Mangala Baindolwa Francois alizaliwa Fizi katika kijiji cha Lusololo juu ya Ngovi nchini Congo DRC. Alizaliwa Januari 1 mwaka 1946 katika kijiji hicho. Mangala alisomea shule ya msingi na ile ya sekondari pale Ngangara, Burundi. Alifika Kongo juu ya kuongeza elimu yake ya juu wakati alipohitimu shahada yake ya diploma na kupata kazi Burega tarafani Mwenga DRC, ambapo alihudumu kama mwalimu mkuu wa shule. Pia alihudumu kama mchungaji wa kanisa la Free Methodist pale Burega ambapo alihudumu kwa zaidi ya miaka 20. Wakati huo huo alikumbuka kile ambacho wahenga husema kila siku, nyumbani ni nyumbani na msahau kwao mtumwa. Alirudi Fizi na kuwa mwalimu mkuu wa EPE Kenya pale Mboko na reverend wa section ya Mboko, ambapo vita ilimkuta akiwa katika kazi hizo mwaka wa 1996. Reverend Mangala alikimbia na kutoka nchini Kongo hadi nchi ya Tanzania na kupewa hifadhi katika kambi ya Lugufu, Kigoma, Tanzania, ambapo alihudumu vile vile kama mwalimu mkuu katika kijiji cha Ade na vile vile mchungaji katika section ya pili katika kambi hilo la Lugufu, Tanzania. Alitoka Tanzania karibu mwaka wa 1999 au ule wa 2002 na Udema hadi nchini Kenya ambako alikuja kwa ajili ya elimu ya Biblia au theology. Acha nikurudishe nyuma kidogo kwa maisha yake ya ndoa miaka ya 50 na kitu. Mangala Francois alioa na aliweza kuwazaa watoto wanane wa kike, wanne wa kiume na wajukuu 20 na kitukuu mmoja. Mangala Francois Baindolwa ameacha jamaa kubwa sana ambao tasema wametapakaa ulimwenguni. Da, pole sana kwa jamaa. Mama yetu pole sana, kaka zetu pole sana, wadogo zetu pole sana, baba zetu wadogo, bibi, babu, poleni sana kwa kumpoteza kabisa kiongozi, mwalimu wetu mkuu, baba wa imani, Mangala Francois Baindolwa. Mama yetu ameachwa nchini Kenya akiwa na watoto, wajukuu na ndugu wengine wa ukoo. Mama kwa sasa anaitwa mjane. Inauma kweli. Alipofika Kenya, Mangala Francois alisoma hadi degree, kisha akapata nafasi ya kuendelea kuhudumu kama mchungaji, alafu akapewa fursa nyingine ya kuendelea na elimu yake ya juu hadi masters degree katika fani ya theology katika chuo kimoja jijini Nairobi. Wow. Tariki 25 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2021 tulipata habari kuwa mzee ametuacha. Mzee Mangala alikuwa kipenzi cha wengi, rafiki yetu sote, mkubwa kwa mdogo, mshauri na mzee wa siku wa jamii ya Wabondo nchini Kenya. Inauma kweli kumpoteza mshauri, mzee wetu, rafiki, mzee mwenye hekima na upendo kwa wote. Sijui niseme nini kweli. Wacha. Nimepata simulizi hili fupi la maisha ya mzee Francois Mangala kutoka katika jiji kuu la Nairobi kupitia Sauti ya Mipasho Bembe TV ambayo inaongozwa na mtoto wenu, rafiki yenu
Barwan Mbaruku.
Usikose kusubscribe channel yetu ya Sauti ya Mipasho Bembe TV ili uweze kupata taarifa zetu na simulizi zetu kila mara. Wakati mwingine utakuwa mzuri zaidi. Asante.